Kura yenu tafadhali, tuunde hii serikali, tunyoroshe hii maneno, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Makueni tutatembea pamoja, mnakubali tutembee pamoja? Na mnisaidie. Unajua, wacha niwaambie, huyu mtu ya kitendawili amesumbua sisi sana. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Amesumbua Kibaki sijui mpaka na carpet. Amekuja kuhangaisha Uhuru mpaka rege. Ndio hiyo unga imefika sijui shilingi 200 na kitu. Amehangaisha hata huyu Kalonzo wetu hapa mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Si munisaidie hii mtu tufukuze aende nyumbani. Mimi nauliza nyinyi, kwani sijasema ukweli? Si Kalonzo ameteseka chini ya huyu mtu? Kalonzo ameteseka hajateseka? Si alimwambia ati amuunge mkono baada ya miaka 5 ataunga yeye mkono? Si Kalonzo ameunga yeye mara ya kwanza, ameunga yeye mara ya pili, mpaka mara ya tatu Kalonzo akasema hata mimi nitaonekana mjinga sana nikiunga huyu mtu tena. Lakini sijui alimfanya nini Kalonzo tena. Sijui huyu mtu yuko na kamote, sijui yako na nini. Sijui kama tunaelewana. Nikasikia tena Kalonzo amerudi kwenda kufanya nini? Kusupport huyo mtu. Sasa nilikuwa nafikiri watapanga vile walikuwa wanapanga. Lakini hata wakati Kalonzo alikubali, akamwambia hapana, huwezi kuwa running mate mpaka ufanye interview. Si alifanyisha Kalonzo interview? Imagine mtu amekusupport mara mbili, unakuja unamuweka kwa interview. Ehe. Jina yako ni nani? Kalonzo Musyoka. Ehe. Uko na bibi? Eh. Watoto ngapi? Ni madharau si madharau jameni? Ni madharau si madharau? Umesoma mpaka darasa la ngapi? Si ni madharau makubwa sana. Maajabu. Maajabu. Mtu senior counsel, yani wakili wa juu, kipeo ya ile ya juu zaidi, ati kitendawili, mtu ambaye hajasoma, ati anasema Kalonzo alianguka interview, ati Martha Karua ndiye alipita. Mnaona ile madharau iko Kenya hii? Sasa ndio huyu Kalonzo wetu sasa ameambiwa story nyingine hapo, sio ameambiwa ati kitendawili amemwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa mimi nauliza nyinyi, 2037 Kalonzo atakuwa na miaka ngapi? Sitakuwa karibu na miaka 100. Huyo kitendawili anadanganya Kalonzo wetu ama atanganyi? Huyu kitendawili ni mkora ama si mkora? Ni tapeli ama si tapeli? Anadanganya huyu jamaa ama adanganya huyu jamaa? Mimi nauliza nyinyi, tafadhali tusaidieni Kalonzo. Tafadhali, mko tayari tuokoe Kalonzo? Njia ya kuokoa Kalonzo ni kufukuza hii kitendawili ya kwende nyumbani. Ama mnasemaje? Mtanisaidia tufukuze huyu kitendawili? Ndio awache kutapeli watu na awache ukora. Wangapi wanasema kitendawili aende nyumbani? Ndio. Jameni, mnisaidie tufukuze hii mtu. Kwa sababu tusipomfukuza ataendelea kutesa hii mtu yetu. Ama mnasemaje? Na unajua amemuweka Kalonzo fitina ati Ruto ni adui yako. Mimi ni adui ya Kalonzo, nimekosana na nini Kalonzo? Kuna mahali nimekosana na Kalonzo? Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali mnisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Na hii serikali tunaunza, hii serikali tutaunda, tutaweka Kalonzo ndani yake. Tutamweka, nitamlete akae hapo ndani. Ameteseka ya kutosha. Wacha akuje akae na mimi kwa hii serikali, ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si akuje afanye na mimi. Awachane na hii mtu ametesa yeye miaka yote. Sijui kama tunaelewana. Hata saa hizi mnaona Kalonzo ati anafanyia campaign kitendawili. Sio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Ameambiwa usipofanya hii utafanya hii, utafanyiwa hii. Unajua walijaribu kuniambia hiyo story, nikamwambia kwendeni nitafute mtu mwingine ya kutisha. Mimi si mtu ya kutishwa. Ninyi kwendeni. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Makindu? Mnakubali tufukuze kitendawili akwende nyumbani? Na nimemwambia bwana kitendawili, si mmesikia ameanza ile story yake? Oh, sijui iko shida na register. Oh, sijui iko shida na IEBC.
Sijui iko shida sijui na nini Chebukati. Bwana Kitendawili nishampatia warning, nimemwambia bwana.